Kimataifa inaonekana kuvutia wale wengi, watu wanafuata.
Yeah.
Ni moja ya silaha ambayo mtazitumia katika kumnyoa mtu tarehe 16.
Yeah, kwanza ni wapongeze sana wanachama na mashabiki wa klabu yetu Young Africans. Tumekuwa na kipindi bora sana cha jezi kuanzia uzinduzi wake na mauzo yake. Jezi za Young Africans zimetembea kweli kweli ndugu yangu. Na ndio maana naona watu wanajaribu kweli yani kufosi tubishane. Wanasema kizuri huwa kinajiuza, alafu kibaya huwa kinajitembeza. Kisikia maneno mengi sana, propaganda nyingi sana kuhusu jezi, wanajua wanachokutana nacho sokoni. Sisi kama Young Africans kwa asilimia zaidi ya 95 biashara yetu ya jezi imekwenda vizuri. Kwa nini tuanze kupigishana kelele na watu wakati tayari biashara yetu imekwenda vizuri? Tukianza kubishana nao kwenye jezi, maana yake tunaingia kwenye mtego wao. Wao waanze kufanya vizuri pia kwenye jezi. Kila mtu apromote kwa njia yake, tulipromote jezi zetu kwa njia yetu na zimefanya vizuri sokoni. Kwa mwaka huu ndio tumevunja rekodi ya mauzo ya jezi katika kipindi cha miaka 4 ya hivi karibuni. Jezi zimenunulika sana na wananchi wameenjoy kweli kweli ndugu yangu.
Tarehe 16
Kabla hajafika tarehe 16, kwa wakazi wa Young Africans hapa Goba, eneo lote la Goba wote, eneo la kuja kuchukua, maana zimebaki chache, nafikiri unaona baki jezi chache. Eneo la kuja kuchukua jezi yako ya mtoko wa kimataifa ni hapa Goba Center Sportswear. Ukija hapa unapata jezi yako ya haraka, unaondoka nayo. Zimeshakwisha, zimebaki chache tu hapo. Na watu watembee madukani, tembee madukani mtaona mzigo gani umekata. Lakini pia uzuri wa hapa Goba Center Sportswear, tiketi pia za wiki ya wananchi ziko hapa hapa. Kwa hiyo ukija hapa kufuata jezi, unanunua na tiketi yako hapa hapa. Kwa hiyo niwaambie wanachama wetu, mashabiki wetu wa eneo hili la Goba, eneo pekee la kuja ni hapa Goba Center Sportswear kununua jezi na kununua tiketi ya wiki wananchi.
Unamaliza maandalizi yote hapa, unakula uzi na tiketi unapata.
Hapo ukija Goba Center maana yake unapata uzi wako, alafu unanunua na tiketi yako ya kwenda Benjamin Mkapa tarehe 12 inshallah.
Ni hapo kwenye jezi. Nimeona ile jezi ya njano ile ambayo imeandikwa Walisepa. Rais wa klabu ya Young Africans Hersi Said alikuwa nayo, bila shaka ni Brazil ile, na imesainiwa na wachezaji wote wa Young Africans ikiwemo na unaweza ukatuambia kidogo kuhusiana na
Yes, rais wetu yuko Brazil sasa hivi, ana mwaliko maalum kule wa klabu ya Botafogo ambao ndio mabingwa wa Brazil, na tukio ambalo mmeliona kutembelea kwenye lile sanamu pale ni tukio la charity. Mara nyingi jezi za klabu kubwa huwa zinakwenda pale kwa ajili ya kupigwa mnada. Kwa hiyo sio tu pale ufike wa jezi yako ipigwe mnada, jezi yako iwe na thamani kwamba hata ikipigwa mnada iweze kununulika. Wale wenyewe wana vigezo vyao, sio kila jezi tunaipeleka pale waipokee, atanunua nani kama mbovu? Umeelewa bwana? Kwa hiyo kuna viwango vyake na imefika pale wameipokea, imesainiwa vizuri na wachezaji wote na itaingia kwenye mnada, na hela itakayopatikana baada ya zile kununuliwa itakwenda kwa jamii yenye uhitaji. Kwa hiyo ni mwendelezo wa kurudisha kwa jamii. Tumefanya Tanzania, tumefanya Afrika, sasa hivi tumefika Brazil, tunasaidia pia jamii yenye uhitaji ndugu zangu. Hao wanafurahia hao vitu vizuri vya Goba Center Sports, wanafurahia uzi hapo.
Bwana, tutarajie kuiona AI tarehe 16 ikifanya balaa ndani ya uzi.
Yes, sio kwanza tarehe 16. AI Mohamed Doumbia, Artificial Intelligence, midfielder mwenye ubongo wa kompyuta ndani yake, atakuwa Benjamin Mkapa tarehe 12 ya mwezi wa 9. Tunamsema Mohamed Doumbia kwa sababu tunatamani Watanzania wajifunze quality ya mpira wa Yanga ilipo, na hiyo quality tunaipata ukija Benjamin Mkapa. Ndugu yangu Mohamed Doumbia anajua zaidi ya neno kujua, amejaaliwa mpira. Inavyokuja kushoto ndivyo anavyoitoa na kulia, anavyopokea na kulia ndivyo anavyoitoa na kushoto. Huwa anapiga pasi na wakati mwingine huwa anapiga pasi akiwa anazungumza na wenzake kwamba hiyo nenda kafunge, hiyo nirudishie mwenyewe. Huyo ni Mohamed Doumbia ndugu yangu, ameshakuwa bora sasa hivi, ameshaimarika vizuri.
Na tarehe 12 Benjamin Mkapa, naamini kabisa wanayanga watakwenda kuona quality ya juu mno kwenye timu yetu msimu huu.
Amskani eti nye.
Aha, wanasema kwamba jezi zetu hatuwezi kuscan. Pengine hawajajua. Jezi ya Yanga pia unaweza ukascan. Ngoja niwaonyeshe.
Unaweza kutuonesha?
Naomba hiyo jezi ya njano hapo hiyo. Hiyo amesepa hiyo. Maanake wanasema jezi za Yanga hauwezi kuscan. Hiyo amesepa hiyo. Jezi za Yanga zina sehemu ya kuscan. Kama hii jezi ya njano ukishaipata unashuka chini hapa. Kwenye hili buti wewe skani hapa. Hapa. Ukisha skani hapa itakupeleka unapotaka kufika. Kwa kusema kwamba jezi ya Yanga huwa haiskani, waambie hapa. Walisepa. Lete simu yako una skani hapa itakupeleka Machi 8. Taarifa utaipata. Hii achana nayo hii. Yaani mtu yote ambaye ana hamu ya kuskani jezi ya Yanga aje hapa askani hapa kwenye hili buti, itampeleka ambako jezi tumeitengeneza. Atapaona wala asiwe na haraka.
Kwa taarifa zote za kuskani zinapatikana hapa.
Hapa. Nataka jezi ya Yanga, sio ni skani, sio jezi ya Yanga vipi? Njoo hapa kwenye buti. Ukiweka hapa inakupeleka moja kwa moja ambako tulitengeneza jezi, wala hakuna shida. Hivi ile jezi ya Brazil mliona pale Aviola 5 eh? Ile jezi iliona Brazil. Pale niliandika mwenyewe
Aviola
Ali dos Santos Medeira Kamwe 5. Kwa hiyo Masimango amekwenda mpaka kule.
Kwa Masimango amefika Brazil.
Amefika Brazil, mwapelekea huko huko. Eh bwana tayari.
Pengine imeongeza thamani pia hiyo goli 5 ile
Ile Aviola 5 eh? Wale kwa na sign nikasema hapana kwa sababu ni tukio la charity na mimi niko pale kijana wa Kibrazil nikaweka pale. Nikaweka na ile 5 safi kabisa.
Habari zako? Basi wewe ni dereva. Asante. Mimi mwana Yanga, jina langu Mali. Pili, lakini jina kubwa tunatangazika Goba Kurungu Meni. Mimi mwana Yanga kamili.
Kurungu Meni maana yake nini? Kurungu Meni maana yake.
Nilikuwa mtemi sana.
Ulikuwa mtemi sana.
Mtoto mdogo alikuwa ni babashi.
Bado nguvu zipo baba.
Mimi mwana Yanga piu. Naomba ndugu zangu wa Yanga toka wapenzi mpaka wachezaji, Mungu atujalie tuende vizuri, tusifanye moyo mbaya, tuwe mahala pamoja, tuelewane vizuri sana. Hilo ndio swali langu mimi mwana Yanga piu.
Mwana Yanga? Mwana Yanga
piu.
Basi tutawapiga piu.
Tutawalamba tarehe 16.
Piu.
Safi. Mwana Yanga piu.
Kwa maneno machache, tafsiri ya miamvuli tumeona iko mingi kweli kweli mjini hapa.
Yes, tulipata maoni mbalimbali kwa wanachama na mashabiki wetu. Tiketi hapa. Hapa. Tiketi nunua hapa. Tulipata maoni kutoka kwa wanachama mbalimbali kwamba wanapata shida kwenye vituo vya kununua tiketi. Kwa tukasema tunaboresha vipi eneo hilo, tunaliongezaje hilo eneo ubora wake kupunguza changamoto ya wanachama wetu. Kwa uongozi ukaja na hii miamvuli ambayo unaiona, miamvuli ambayo imeandikwa tiketi Yanga Day, tupatikana hapa, na zikawa zina logo maalum ya tamasha letu. Lengo la kutoa hii miamvuli ni kama unavyoona bwana alivyokuja. Maana ukiona mwamvuli straight unajua kwamba Yanga wako hapa na tiketi zao zinapatikana hapa. Kwa hiyo hii miamvuli tumeisambaza Dar es Salaam kote. Na nitumie fursa hii kumwambia mwana Yanga yoyote, popote katika shughuli zako, ukiwa unatembea ukutana na mwamvuli wa Yanga, aidha ni wa njano au ni wa kijani, simama hapo, kata tiketi yako mapema, tujiandae kwenda kwenye burudani tarehe 12 pale Benjamin Mkapa.
Flow yake sasa katika upande wa tiketi imekaje mpaka hivi sasa?
Tiketi mpaka sasa hivi zinakwenda vizuri. Tiketi za VIP tumeshamaliza zote. Tiketi zile za Royal ambazo zinauzwa 600,000 na nyingi 300,000, nimeangalia kwenye mfumo pale ofisini bado kama tiketi 4-5 hivi kwa madaraja yote mawili. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuambia wale mabosi wale ambao huwa wananunua tiketi zile kubwa kubwa, zimebakia 4 au hadi 5. Kwa hiyo wawahi siku ya leo wapige simu kwenye namba tunaiweka pale kwa ajili ya kupata hiyo huduma ya tiketi za VIP. Lakini VIP B zinakimbia, zinakwenda vizuri. Wale ambao wanapenda kukaa VIP B, nafasi ndio hii, waini kununua tiketi. Unajua baada ya A kuisha Maanake demand imekuwa kubwa sana kwenye B. C pia zinakwenda vizuri. Eneo ambalo tumeliwekea nguvu na niwaambie wanayanga tunatakiwa tulishambulie, sio kununua, tulishambulie ni eneo la mzunguko. Kwa nature ya uwanja wa Benjamin Mkapa, eneo la mzunguko ndio eneo linalochukua watu wengi zaidi kuliko VIP A, kuliko B, kuliko C, kuliko popote pale. Kwa hiyo tujitahidi mapema haraka iwezekanavyo tumalize ile tiketi. Eneo hili ili tufanye vizuri zaidi kuujaza uwanja, ni lazima tufanye vizuri kwenye eneo la mzunguko. Kwa hiyo niwaambie wanayanga, mashabiki wote na wapenzi wa klabu hii, tuzivamie hizi tiketi kwa haraka iwezekanavyo, tununue kwa wingi ili sasa tumalize hii wiki tukiwa tumeshaujaza uwanja, na wiki ijayo Ijumaa inshallah twende kwenye tamasha. Unapozungumzia tamasha la wiki ya wananchi, kimsingi unazungumzia tamasha kubwa, tamasha bora zaidi la kimpira barani Afrika. Hakuna tamasha lingine ambalo limekusanya ubora kwenye kila eneo ukiondoa hili la Yanga Day. Kwa hiyo niwaambie wananchi, tununue tiketi mapema, tupendeze, tuje tuujaze uwanja Benjamin Mkapa siku ya tarehe 12. Maswali yameisha, eh? Tumemaliza, eh? Safi.